Kadiri hapa. Kwa hiyo watosheke na maneno ya wanasiasa waseme kwamba itifaki imezingatiwa. Wote mashehe wetu na washukuruni sana kwa kuja katika hadhara yetu hii. Pili, na washukuru waalimu wa madrasa na madrasa kwa jumla waliokuja kuhudhuria katika shughuli yetu hii. Tatu, kwa wale wote ambao waliochangia kwa hali na mali ili kufanikisha shughuli hii, pia nawashukuru. Sina la kusema, nitatumia tu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mara nyingi akikaa na maswahaba wake, huwa kulikuwa kuna kauli anapenda kuisema, akiwa anasema albirru la yabla, wema hauozi, wa dhambi la yuntha, na dhambi haisahauliki. Kwa hiyo wema ambao mlioufanya wa kuja kwenu katika shughuli hii, mkaacha shughuli chungu mzima, muelewe kwamba wema huo hauozi, kwa maana kwamba mtalipwa. Yule aliyotoa atalipwa, na yule aliyosafiri kutoka mara moja mara mbili atalipwa. Sio kwamba nitawalipa mimi, hapana, atawalipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo, ninawatakieni tena, nazidi tena kutoa shukrani zangu za dhati, ama kwa niaba ya bodi ya msikiti na wakazi wa Kawe kwa ujumla, tunawashukuruni sana, asanteni sana.
Baada ya kalimatu shukr kwa niaba ya uongozi wa Waislamu kwa ujumla uliotolewa na Alhaji Shaban Mintanga, niseme moja kisha nitoe utaratibu wa namna ya kile ambacho kitafuatia hivi sasa. Kesho ni hadhara ya Naib Chief Qadhi Ali Muhiddin Mkorogole Wireless. Sote tuliokuwa hapa umma huu tunaomba kesho uhamie Wireless kwenda kumuunga mkono Naib Chief Qadhi ambaye ni mjumbe wa baraza la ulama. Kesho hadhara yake itakuwa kule Wireless. Ili mtangazo kwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho nitoe utaratibu. Eneo hili ni eneo la mashehe, kwa hiyo tunaomba hivi sasa tukae mkao wa kutazamana, istawu sufufakum, tukae mkao wa kutazamana, na ili eneo itakuwa ni eneo la mashehe kama lilivyokuwa. Basi wasitokee tena wavamizi wakaenda kuwatilia bughudha mashehe, itakuwa sio adabu na wala sio malezi tuliyokuwa tumelelewa. Kwa hiyo niwaombe tukae mkao wa kutazamana, na waandazi wa hadhara hii mpite na maji haraka haraka, baraka itoke, watu waweze kula, waweze kutawanyika. Kwa hiyo tutazamane, na vile vile upande wa mashehe isitokee disturbance yoyote, tukawabughudhi mashehe zetu, tukawakosea adabu mashehe zetu. Kilichokuwepo huku ndicho kitakachokuwa upande huu. Hivi sasa tulete wapacha wa Mtume Muhammad kwa ajili ya kueleza hadhara zinazokuja mbele yetu. Wama alaina illa albalaghu almubin wa billahi tawfiq, alkamalu lillah.
Inshallah waandazi, tuendelee na utaratibu wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shughuli ya Kawe imependeza na watu wameitika kweli kweli, kwa sababu Alhaji Mintanga ni hodari, kila kona tunakuwa naye katika kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo wanakawe mna deni kubwa, tunataka ile gari ya Alhaji Mintanga iwe inajaa mpaka juu ya keri kule, tunaona kwamba watu wa Kawe nao mnakuja kumswalia Mtume Muhammad, hata ikiwa ndogo mje hapa na posta inshallah. Kwa hiyo mkumbuke hili deni mtakiwa mlilipe inshallah. Kesho kama tulivyotangazia siku ya Jumapili ya tarehe 29, shughuli itakuwa kule Temeke Wireless Zawiyatul Qadiria kwa Naib Chief Qadhi Sheikh Ali Muhiddin Mkorogole na mjumbe wa baraza la ulama. Wazee wetu hawa kama wazungumzaji walivyokuwa wakizungumza, ndiyo alama, ndiyo kudwa yetu katika mambo yetu ya kheri. Uwepo wao ulikuwa leo kwa wageni ambao washaanza kumiminika. Shekhe angesema leo nipumzike.